Maana kila Alhamis uje, kuna vitu kweli kabisa unaongea very sense.
Ndio.
Uchafu nyumbani, vyoo umesema cha kwanza choo.
Choo ndugu yangu.
Mwanamke nyumba choo.
Nyumba choo, mtu unaingia choo, ukiingia tu chooni kwanza unakaribishwa na ile hali fulani, kama uko sehemu fulani shombo linakukaribisha. Ukiingia tu, yani mtu anaenda kujisaidia, anamaliza, anaondoka.
Mm. Shombo.
Choo si kisafi. Kopo la chooni linatereza, ndoo ya chooni inatereza, ukikanyaga chooni mtu anadondoka, kadondoka akudondoka chooni, tari zinatereza.
Mm.
Hapana, kuna tari maalum za chooni zimewekwa kwa sababu watu wasiteleze, lakini yeye mtu anateleza kwa sababu ya uchafu wako.
Mm, mabo. Mm.
Usafishi vizuri choo chako, choo kinanuka mwanamke, kopo la chooni linatereza.
Mm. Vyombo vichafu.
Mwingine anakuja tu akiingia tu kwako bismillah, anakaribishwa na vyombo vinang'ongwa na nzi.
Mm.
Vyombo vinang'ongwa na nzi. Akiingia tu kwako kwanza vyombo vinamkaribisha na nzi. Ndio jamani, ndio kuna diva hapa, ndio shakuja mtu na shoga yake tena, mimi nishakuja na shoga yangu pale tena.
Ah, mimi I'm very clean.
Tunakuja
Ya, mi kwangu wenzangu, mi ninavyopenda kwanza napenda vitu vizuri.
ndio kwa diva hapa. Yeah. Unaona Na kwa nini mwanamke usipende vitu vizuri?
Napenda usafi. Hey.
Unaingia mwanamke, mwanamume kaondoka, alikuoa wakati kwenye uchumba wenu unavaa vizuri, unajiweka vizuri, kama kawanja unakatia kidogo kale kanakshi nakshi, lakini leo hii uenda pale anakukuta wewe utafikiri mpiga debe wa sehemu fulani kule kasimama.
Mm. Mm.
Maki ovyo ovyo, nywele huku umesuka huku umeachia, nguo umevaa huku imeteremka huku sio, basi ndio kiwa ananyonyesha shoga yangu balali kwa hapo.
Ovyo ovyo.
Akipata mtoto mama akipatikana mtoto, mtoto anakuwa msafi, mama anakuwa mchafu.
Mm. Mm.
Akipata mtoto nakwambia mama, mwanamke shiti ananuka maziwa.
Mm.
Hajiweki safi. Ukiulizwa unalea, unalea, unatadea. Unalea kitu gani wewe?
Mm.
Unalea, unalea, unajua unalea watu wawili pale. Unamlea mtoto wako, unamlea mumeo.
Na mume ni mtoto ati.
Ndio maana tunaita baby.
Mm.
Hatari, unafikiri mtu anaitwa baby hivi hivi?
Mm.
Wanaume tuna makusudi ya kuita baby mtoto. Anatakiwa kulelewa naye. Ukiambiwa unalea, unalea ndio uwe mchafu. Pampers mama uwanja mzima zimeandaa, zimezagaa kila wetu unalea. Unalea mtoto ukimshika na kwambia mtoto ananuka mikojo, mtoto mikojo kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Mm.
Katoka kuamka hapo mtoto. Unalea mtu akiingia chumbani kwako tu tena anakaribishwa na harufu ya si vizuri. Jiweke sopsopu, jiweke vizuri. Babu nikilea nikipaka wanja kintamani je? Kwa nataka mtamani nani? Ndio nyie mnakaribisha madei waka.
Si ndo hapo.
Na dei waka ukimpa nafasi anacheza nayo.
Eh. Kweli kabisa.
Ala, dei waka.
Na jeuri, jeuri, wanawake jeuri wanawajibu nasikia wanaume zao ovyo ovyo.
Ala. Ndio. Ndio anamjibu mwanamume, mwanamume anaambia kabisa haya nimekuja sasa. Nina na shida na wewe, nimekuja mke wangu, nimerudi. Kwa mwanamume anarudi anataka kumpokea, mpokee.
Mm.
Anamwangalia. Kuna nini humo? Umeeleza kitu gani? Ha? Ndivyo ulivyoambiwa, ndio maana ndivyo ulivyofundishwa.
Mm.
Ndio anasema wanawake hawaharibu, mtu anafundishwa, mpokee mume wako hivi, unafanya makungu hawaharibu.
Mm.
Sasa wewe unakwenda tayari ushajiamini kama unaenda mimi kama mimi. Nenda wewe kama wewe.
Mm.
Utakiona cha mtema kuni. Kwa sababu gani wewe hujaambiwa, hujasoma, kwingine hawajakaa na wazazi wao.
Mm.
Yaani kwa sababu darasa linaanza pale nyumbani kwako, babako na mamako wanaishi vipi? Wewe tangu nursery school uko boarding, unaenda primary, uko boarding, unaenda secondary, uko boarding, unaenda chuo, unarudi nyumbani wewe tayari ushakuwa mtu mzima. Hujakaa vizuri, umepata kazi, umepata mume, unaondoka. Kwa hiyo maisha pale nyumbani wewe huyajui vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo unatakiwa uambiwe, usilolijua uliza.
Mm.
Ila tu siri sirini siri usimpe shoga yako. Kuna mashoga, mashogati na mashoga wanaharati.
Mhm.
Na ukileta chezo na shoga, shoga atakushogoa.
Lovey dovey.